Dadako hawezi kupona moja kwa moja, itamchukua muda sana.
Kwa nini usimponyeshe moja kwa moja?
Kwa sababu dada yako kuna tatizo ambalo analo na wewe haulijui.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tatizo lingine tofauti na hilo?
Ndiyo. Dada yako ana mimba.
Mimba?
Ndiyo. Na nikisema nimponyeshe moja kwa moja, dada yako lazima atajiua. Hivyo siwezi kumponyesha. Nimepunguza tu kichaa chake. Kuna muda atakuwa sawa na kuna muda atakuwa hayupo sawa. Unapaswa kumwangalia. Kwa sasa mfungue kamba, yupo sawa.
Nino, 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 amka!
Stop. Unaenda wapi?
Wewe. Emi, tusizoeane. Ina maana mimi nisingeingia labda nisinge, yani ndo ningesimama tu hapa nisingie huko wala huko ungeniuliza mimi naelekea wapi? Afadhali hata amekuchukua Roni, maana kama ningekuotea wewe nikakupata, ni mpaka sasa nishakukamata, nishakutia vibao, nishakufinya finya, ushatulia. Kwa sababu mwanamke gani mdomo hivi? Yani watu wasipite kwako tu, wakipita karibu na nyumba basi ushaanza kumhoji maswali. Sikiliza bwana. Anyway, tuache tu haya mambo. Vipi? Roni yupo?
Wewe Roni wa nini?
Ili maswali juu ya maswali. Sasa kwani ni wewe naenda kumla basi nitamla sasa. Mpaka kila kitu nianze kuzungumza kwa na nini na nini. Roni yupo? Mimi naenda naye tu nyumbani, kuna mazingira nataka akanisaidie pale nyumbani. Kwani hamna kitu kibaya pale.
Kwani uliambiwa Roni ni dokta au fundi ujenzi? Afu hebu sikia, usinifanye michizi. Naelewa kabisa kuna mtu anayekutuma uje kumfuata Roni hapa nyumbani umpelekee. Sasa nakwambiaje? Huyo anayekutuma huyo atakuponza. Sijui unanielewa? Kama unajifanya chawa, kuna kunguni wanakusubiri. Naomba ondoka. Roni hapa hayupo.
Bwana nani bwana? Mimi ningetumwa si ningekwambia nimetumwa. Yaani toka siku ile nimekwambia mambo ya yule binti, basi ndio kila kitu unasingizia. Kila kitu nikwambia unasema yule binti, sikiliza. Mimi nimekuja namchukua Roni mara moja akanisaidia. Atarudi si kwake hapa, kwani ndio ataenda kung'ang'ania huko?
Edu, nimekwambia ondoka.
Ehe,
Loni. Hivyo sio mtu wa kwanza kuniambia kwamba ndoa haipo. Na wakati wewe ulikuwa zile sare tuendelee nazo shamba. Haya leo kulikoni unaishi na Emi?
Unajua Lei, kwa jinsi nilivyokuwa nakuchukulia wewe, nilikuwa nakuona una akili timamu. Lakini kwa hivi vitu ambavyo unaviongea hapa, unanifanya mimi nikushushe hadhi. Mimi naanzaje kuishi na Emi? Kama kuna watu nawachukia kwenye dunia hii, basi Emi namba moja. Naanzaje kuishi na Emi mimi? Yaani hata kama ingetokea mimi nimechanganyikiwa, sina akili timamu, siwezi kuishi na Emi. Emi ni kiumbe ambacho nakichukia kuliko kitu chochote kwenye hii dunia.
Kweli wewe ni chizi. Wewe si unaishi na Emi pika pakua nyinyi nyumba moja. Haya leo unasemaje kwamba huwezi kuishi na Emi kwamba unamchukia? Mwacha unafiki kwanza. Mimi nachoona kwamba wewe umeshauriana na Emi kwamba mtuibie tu hela zetu, mfanye mipango yenu.
Lei, mnisikilize bwana. Unajua unaponisimamisha siku nyingine uwe na mambo ya msingi ya kuzungumza. Sio unanisimamisha unaanza kunipotezea muda wangu. Mimi siwezi kuishi na Emi, na kama anakuja kwenu anaongea mambo ambayo sioeleweka, mwambie namchukia na sitaki kumuona. Tena siku nyingine usinisimamishe kwa niambia masuala ya Emi. Sijui umenielewa? Au wewe na yeye lenu moja. Inawezekana wote ni mabogas.
Kweli machizi kijijini kwetu wanazidi kuongezeka. Haya, yule wa kike alimbaka, huyu wa kiume atafanya nini?
Mbona umekuja peke yako? Loni yuko wapi?
Yaani umeona mimi hapa nimefika pale. Wakati nafika pale nimemkuta yule nani si hawala yake yule, si nani yake, na nani Emi nimeshakumbuka. Nimemkuta pale. Sasa nikamwambia Emi bwana, nani hapa mimi nimekuja kumwangalia Loni kama yupo. Yule mdada kanibadilikia. Namwambia sasa mbona mimi namuulizia tu nataka nimwangalie. Si kamficha ndani. Namlazimisha niingie hata ndani nimwangalie. Akachukua jiwe kanipiga nalo hapa. Hapa. Au mimi nimekuja hivi nikasema basi ngoja nirudi tu nyumbani. Nikajaribu kuongea ongea naye. Nije niongee naye utanielewa ndo nimekuja saa hizi hapa.
Wewe kuna shida inakusumbua. Tatizo lako wewe ni mbea kama mwanamke. Kilichokutuma umwambie Emi kwamba mimi nipo hapa ni nini?
Sasa yule hata sijamwambia. Ufikiri nimemwambia basi. Mimi nilikuwa natembea zangu. Sasa nilivyomuona nikawa najaribu kunaye kupiga story. Sasa nikamwambia kwamba nilikuona umepita pita huku, sio kwamba upo hapa. Ndio ameyabebelea labda ndo haya akajua kwamba nimemwambia.
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Zoezi langu bado halijaisha. Nakupa ruhusa ya kuingia ndani na kupumzika. Ila kaa ukijua kuna kazi nimekupa.
Kwa lakini napumzika kwanza.
Ingia ndani.
Ingia tu ndani.
Ee Mungu, naomba unisamehe kwa hiki ninachoenda kukifanya. Najua nakosea kuua kiumbe kisichokuwa na hatia, ila nafanya yote haya kwa ajili ya dada yangu,
Kulikuwa na familia yenye furaha,
maana siko tayari kuona nazaa mtoto asiyekuwa na baba.
mapenzi yakitawala bila hata hila, lakini ghafla upepo ukabadilika.
Nisamehe sana Mungu wangu.
Chukua maji.
Kibena, umeamua kutuma watu waje wanibake ili wewe uje hapa nyumbani unihudumie uonekane mwema, si ndio? Wewe ni mtu gani? Na kama kuhusu mimi na wewe kuungana, si nilishakwambia haiwezekani? Ulitaka nibakwe, si ndio? Umefanikiwa. Nimebakwa kwa ajili yako Kibena, nakuchukia.
Mimi? Yaani mimi nikutumia watu wewe waje kukubaka? Nini unachokiongea unakisikia kweli? Naomba unisikilize Nino. Unatakiwa uwe na heshima ukiwa mbele yangu. Wewe umenifanyia kosa gani kubwa mpaka mimi nikutumia watu wakubake? Hata iko kitendo ulichofanywa wewe, mimi mwenyewe kinaniuma vile vile kama dada yako. Alafu nimekuwa nikija nyumbani hapa mara kibao sana kuja kukuangalia, lakini sikukuti. Leo hii nakukuta mapolini, nakupa msaada, alafu hayo ndo majibu ambayo unanipatia, si ndio?
Usijione kama wewe ni mwema sana. Nilishakusoma muda mrefu ulichokuwa unakihitaji kwangu, na umefanikiwa sasa. Jipongeze. Mimi nimebakwa kwa ajili yako Kibena.
Nyamaza! Nino, mimi siwezi nikakufanyia kitendo kama hicho mdogo wangu. Hata kama unanichukia, isifikie hatua kuniongelea maneno kama hayo. Hivi unajitambua kweli wewe? Unajitambua wewe? Yaani mtu amekupa msaada afu bado tena unamtolea maneno machafu? Nino, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi ni dada yako na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hivyo basi natakiwa uwe mpole ili nikusaidie, na sio kunitolea maneno ya nyodo kama hivyo. Na kuanzia sasa hivi nitakuchukua na tunaenda kwa mama ili nikakuhudumie vizuri. Huwezi ukabaki hapa peke yako.
Kwa mama? Mama gani? Si nilishakwambia muda mrefu kwa mimi sina mama. Mama gani unayemzungumzia wewe hapa? Tena chunga mdomo wako nisije nikasikia tena unaniambia mimi niende kwa mama. Mama yangu mimi alishakufaga huko nyuma. Kwa hiyo tafadhali unapokuja hapa uwe na mada ya kuongea, lakini sio ya mama yako. Na hiki ulichokifanya, na kuahidi Kibena, utalipa. Utakilipia nakwambia.
Baba alimjaza Nino chuki moyoni, akamwambia mama yake hana thamani na dada yake ni mtu wa mbali.
Niache!
Ndiyo maana Nino akawa mkali kila walipokutana barabarani.
Aha, eh? Hapa kumbe ndio ulipokuja kujificha. Ulijua sitapajua? Sasa nishapajua. Maana nimekubembeleza sana uondoke, imeshindikana. Ngoja nikuonyeshe rangi yangu halisi, ili siku nyingine iwe adabu na heshima.
Unaonekana unapenda sana kuongea, ila mimi sitaki porojo zako. Naomba uoneshe vitendo.
Kumbe unajua kuongea Kiswahili vizuri eh? Alafu ulikuja ukajifanya unaongea lugha isiyoeleweka eh? Ili kuwatoa watu akili. Sasa uliwatoa wale, sio mimi. Na kama uelewi, mimi nitakuelewesha. Ulishindwa kurudi kwenu ukiwa hai, unataka urudi maiti. Sasa naona unataka wape wazazi wako kilio, na utawapa.
Na hapo bado endelea kunifuatafuata uone nitakachokufanya.
Mbona nimesikia kama juu ya bati kurusha au nimesikia vibaya? Hawa majirani wananitafuta nini? Wanawatuma watoto zao waje wanitupie mawe kwenye nyumba yangu. Nikiongea naonekana nina mdomo. Sasa nikimkamata mtoto wa mtu atanijua mimi nani.